Hekima ya kutambua nini kinatupasa kufanya katika majira tuliyopo. Tunahitaji hekima ya Roho Mtakatifu, tunahitaji hekima ya Mungu ya kutusaidia kujua nini kinatupasa kufanya katika majira tuliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na kuna faida ya kufanya yale yanayotupasa kufanya katika majira tuliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Tukichukulia majira ya maombi kama kanisa, majira tuliyopo, faida ya kufanya kwa wakati, kama ambavyo tumeona kwamba kama ni kulima, faida ya kufanya au kuvuna kwa wakati ni utapata mazao mengi, utapata mazao mazuri, utapata mazao yenye afya ambayo hayajabunguliwa, hayajaibiwa, hata ukiyapeleka sokoni yatakuwa ni mazao bora, utayauza kwa thamani nzuri. Lakini pia katika maombi au katika majira yetu kama kanisa, kufanya yale yanayotupasa kufanywa wakati sahihi au kwa majira yetu kuna faida. Cha kwanza tunaona maombi ni akiba. Haleluya! Unapokuwa katika majira ya kuomba na ukaingia katika majira, yani ukaingia katika kuomba, ni majira ya kanisa kuomba na wewe ukaingia katika kuomba, faida mojawapo kwamba yale maombi unayoomba ni akiba, kwa sababu kuna wakati utafika hautakuwa kwenye nafasi ya kuomba. Kuna wakati utafika utatamani kuomba, lakini hautaweza kuomba kwa sababu yanakuwa sio majira ya kuomba tena. Tupigie picha tu wenzetu wanaopitia vita. Kuna mataifa mengi sasa hivi ulimwenguni yanapitia vita. Tupigie picha tu Ukraine imechakazwa, imekuwa ni magofu. Unadhani pale kuna ni majira ya kuomba kwa wale watu? Haleluya kanisa. Unadhani ni majira ya kuomba? Yaani unadhani kuna wakati wanaweza taka kusanyika kama kanisa, wanasema tuombe sasa, tuingie 90 days of glory. Unadhani ni majira ya kuomba? Sasa faida ya kwamba kutambua majira ya kuomba kwa wakati na ukaingia katika maombi ni akiba. Sasa hivi kitakachowabeba au kinachowasaidia ni yale maombi waliofanya kabla ya vita, ndiyo inayowabeba. Na kama sisi kwa mfano labda sisi nchi nyingine ambazo hatupo kwenye majira ya vita, maombi tunayoomba tunaombea na nchi zetu, tunaombea na nchi zingine, tunaiombea Israeli, ndiyo inayowabeba. Lakini kwao ambao wameingia katika majira ya vita, sio majira ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo maombi ni akiba. Ukitambua kwamba tuko katika majira ya kuomba na ukaomba, jua kwamba sio kwamba tu unatafuta kujibiwa kwa wakati huo unapoomba, ila unaweka pia akiba ya kile ambacho utakihitaji hapo baadaye. Kuna wakati utakuwa ni mgonjwa kitandani. Sisi ni binadamu, kuna wakati unaweza ukajikuta ni mgonjwa na hauwezi hata kufumbua kinywa kuomba, lakini yale maombi uliyoomba wakati wa majira ya maombi, akiba ile ndio itakuwa inafanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na ule mstari wa 8. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Tuanzie pale mstari wa 5. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, wazee 24, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwanakondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Mstari wa 7, akaja akakitwaa yule mwanakondoo, akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Mstari wa 8, hata alipokitwaa kile kitabu Hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele zake, wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nitarudia mstari wa 8. Hata alipokitwaa yule mwanakondoo aliyeonekana kama amechinjwa, alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unapata picha gani, lakini mimi napata picha ya kwamba kuna vitasa mbinguni, kuna vitasa. Vitasa si ni kama zile vitasa vya kufungulia mlango, si ndio? Kwa hiyo tuseme kwamba ni kama kuna aidha ni madroa yenye vitasa au ni container za aina fulani au ni kitu chochote ambacho lakini kinatunza kitu ambacho kinaweza kufunguliwa, ambacho kina kitasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwanakondoo aliposimama na kile kitabu na ile mihuri saba, aliposimama tu na kile kitabu, neno la Mungu linasema kwamba wenye uhai wanne na wazee 24 walianguka mbele zake, wakasimama wakashika vinubi na wakashika vile vitasa vyenye manukato, ambayo yale manukato, ina maana manukato yako ndani ya vile vitasa, na haya manukato ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe maombi tunayoomba huwa hayapotei bure, yanaingia kwenye vitasa na yanakaa kule kama manukato. Manukato ni kitu kizuri ambacho humfurahisha yeyote anayeisikia ile harufu ya manukato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe maombi tunayoomba hayaendi bure, hayaishii hapa tu hewani, hayaishii hapa tu kwenye hili paa, au kwamba hayaishii kwenye hizi kuta nne za kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali yanafika na kuna mahali yanatunzwa na kuna mahali yanahifadhiwa, na kuna wakati wazee 24 wanafungua vitasa vya yale maombi, kwa sababu uliweka akiba yako kwenye vile vitasa. Kuna wakati yanafunguliwa na yanatoka kama harufu nzuri ya manukato, na yanapofika kwa yule anayeisikia ile harufu ya manukato, lazima afurahi na lazima aachilie kitu ambacho anapaswa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni majibu ya yale maombi, lazima aachilie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo faida mojawapo ya kutambua majira tuliyopo, majira ya maombi, wewe omba. Hata kama hujaona mbona nimeomba lakini kuna kitu bado sijakipokea, wewe gundua au tambua tu kwamba kuna maombi huwa yanaenda yanahifadhiwa katika vitasa na yanakuwa kama manukato mbele za Mungu, na ipo siku inafika vile vitasa huwa vinafunguliwa. Na tena yale maombi hayatoki tu kama maombi, yanatoka kama manukato. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Hebu tuangalie huyu mtu anaitwa Kornelio katika Biblia. Faida ya kutambua majira na kuomba katika majira hayo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza tutasoma hadi hapo wa 4. Faida ya maombi, faida ya kufanya kile kitu kinachokupaswa kufanya katika majira uliyopo. Kama kanisa tuko katika majira ya maombi, kwa hiyo faida ya kuomba, kwa sababu ni majira ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwamba maombi ni akiba. Neno la Mungu linasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Mstari wa 3, akaona katika maono waziwazi Kama saa 9 mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Yule malaika sasa akamjibu akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya! Sadaka zako, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya! Maombi tunayoomba yanafika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho, akiba. Kila tunapoomba maombi yanaenda kuhifadhiwa kule, na kuna wakati yanafanyika ukumbusho mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati yanamkumbusha Mungu kwamba kuna huyu mtu aliwahi kuomba kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakumbuka. Hakuna maombi yanayoenda bure. Ndio maana kuna wakati mtu unaweza ukasema hili jambo niliombaga kipindi fulani na mpaka nikaamua tu sasa nisiliombee tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukashangaa kwa wakati fulani kile kitu kikatokea sawa sawa na ulivyotamani, au hata bora zaidi kuliko ambavyo ulitamani kingetokea. Na tena ndio ukaja ukakumbushwa, niliomba wakati fulani, kumbe yalienda akawa kama ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kornelio alikuja kujiliwa na yule malaika na akaletewa ujumbe kutoka kwa Mungu ya kwamba sadaka zako na sala zako zilifika mbele za Mungu na zilisimama kama ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikutie moyo mpendwa, katika majira haya ya maombi, katika majira haya ya kanisa ambayo napitia majira ya maombi, usikate tamaa. Wewe omba ukijua ya kwamba maombi yangu yanafika mbele za Mungu, yanahifadhiwa katika vitasa ambayo baadaye yatatoka kama manukato, lakini pia yanasimama kama ukumbusho mbele za Mungu, na hakika siku moja atajibu. Kornelio tumeona kwamba Biblia inasema alikuwa akiomba daima, hakuwahi kukata tamaa. Daima ni kwamba alikuwa akiomba kwa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa pili kwamba huyu Kornelio alikuwa mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Daima inaonyesha kwamba hakuwahi kukata tamaa. Mpendo, kuna wakati unaomba na unaona kabisa ni kama mambo hayaendi, ni kama hili jambo mbona nimeliombea kwa miaka mingi sana, au nimeliombea kwa muda mrefu sana, au nimefunga siku 7 halijaenda. Yeye Kornelio aliomba daima, alidumu katika kumwomba Mungu, na hatimaye siku ni moja iliyotokea malaika wa Bwana akajifunua mbele zake na akajibu kile alichokuwa akikihitaji mbele za Mungu, akamwambia kwamba sala zako na sadaka zako ulizokuwa ukitoa zilifika mbele za Mungu na zimesimama kama ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe kwa sababu tuna hakika na tunaamini ya kwamba maombi yetu yanakwenda mbele za Mungu na kusimama kama ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Ayubu, Ayubu sura ya kwanza pale, neno la Mungu linatuonyesha pia katika maisha yake yote Ayubu alibarikiwa na vitu vingi sana, na wakati naangalia andiko hili au habari hii kuhusiana na Ayubu, kuna kitu nilijifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimejifunza. Ayubu sura ya kwanza hiyo, tusome tu hapo kwa haraka mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na mabinti watatu. Kwa ujumla alikuwa na watoto 10. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000. Pale inaelezea huo mstari wa tatu inaelezea vitu alivyokuwa navyo, na hapo anasema huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote upande wa mashariki. Alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa ni mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa nne, nao wanaye huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu, yani wale dada zao watatu, ili waje Kula na kunywa pamoja nao. Kwa hiyo watoto wa Ayubu walikuwa kila wakati wanaenda, labda yaani kwa majira waliokuwa wamepanga, labda siku hii tunaenda kwa fulani, mtoto wa kwanza, siku ya pili mtoto wa pili, hivyo wanafanya karamu na wanawaalika wale watoto wa dada zao wale watatu kwenda kushirikiana nao. Mstari wa 5, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Sasa angalia mstari wa 6. Kwa hiyo ina maana Ayubu alikuwa akitoa sadaka na kuwaombea watoto wake kila walipokuwa katika zile karamu, na anasema yamkini katika kusherekea kwao, katika kufurahi kwao, yamkini kuna mahali waliteleza na wakamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa akifanya kila wakati akiombea watoto wake. Nataka tujifunze kitu hapa. Mistari ya kwanza imetuonyesha kwamba Ayubu kwanza alikuwa ni mcha Mungu, lakini mstari ule wa ngapi hapo tumeona kwamba imeelezea mali alizokuwa nazo na ikamaliza na kusema kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mkuu sana katika ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakuu siku zote huwa wanategemea ule ulinzi walionao, watategemea mabodyguards walionao, watategemea ile mamlaka walionayo kwamba hakuna mtu anayeweza kuwadhuru, hakuna mtu anayeweza kuwavamia, hakuna mtu anayeweza kuja kufanya mambo ya ajabu, kwa sababu wao ni watu wakuu na yamkini wanatambulika. Ni sawa sana tuseme labda mkuu wa mkoa mahali hapa lazima anajiamini kwa sababu ana ulinzi wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna majeshi yanamlinda. Ni sawa sana na rais anajiamini kwa sababu anajua cha kwanza nina jeshi linalonilinda, ulinzi wa kutosha, teknolojia ya kutosha, yaani mpaka mtu aweze kusema ajipenyeze aingie kule, huyo atakuwa amejipanga sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tujifunze huu mstari wa 6, no, mstari wa 5. Pamoja na ukuu wake wote Ayubu hakutegemea ule ukuu wake, ile mamlaka yake, ule ulinzi wake ambao alikuwa nao. Alikuwa akiwaombea watoto wake na kutoa sadaka kila wakati, alifanya hivyo. Hakutegemea ulinzi wa kibinadamu, hakutegemea mamlaka na ukuu wake aliokuwa nao kama mwanadamu. Alitambua pamoja na vyote nilivyo navyo, lakini bado ninamhitaji Mungu. Kwa hiyo alidumu, kama alitoa sadaka, alidumu pia katika kuwaombea watoto, na ndio akajenga ulinzi kwa watoto wake, akajenga ulinzi kwa mali alizokuwa nazo, akajenga ulinzi kwa kondoo, kwa ngamia, kwa mali zote alizokuwa nazo ambazo zimetajwa katika neno la Mungu, mstari ule wa 5 nadhani. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500, punda 500, watu wa nyumbani kwake wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakujiamini tu kwa sababu nina watu wengi nyumbani kwangu, ulinzi ni wa kutosha, mali ninayo, hata kama ikitokea ng'ombe wamefanya nini, bado ninao ng'ombe wengi sana na wanaendelea kuzaana. Alidumu katika maombi, alidumu katika kutoa sadaka, kupeleka dhabihu mbele za Mungu. Na unajua huwezi ukaingia kwenye maombi bila dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama kitu kinachosindikiza maombi yako mbele za Mungu. Haleluya. Sasa nataka tujifunze, nimekuambia kwamba wakati nasoma kuna kitu nilijifunza. Ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda katikati yao. Mstari wa 7, Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo duniani. Mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jibu la shetani, mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna kitu umekiona hapo au umejifunza kama ambavyo mimi nimejifunza? Shetani sio kwamba alikuwa hajawahi kumuona Ayubu, sio kwamba Ayubu alikuwa haonekani na shetani siku zote. Shetani alikuwa anamuona Ayubu, lakini kutokana na majibu haya ambayo shetani alimpa Mungu ni kwamba wewe unadhani Ayubu anakucha, ni Kiswahili sahihi? Wewe unadhani Ayubu anakucha wewe na kukutumainia wewe bure? Hebu angalia ulivyomzingira. Neno la Mungu limesema hapo, eh? Wewe hukumzingira kwa kigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyonavyo, kazi za mikono yake umezibariki. Shetani akamwambia Mungu kwamba wewe unadhani anakuheshimu bure? Unadhani Ayubu anamcha Mungu bure? Si ni kwa sababu umemzingira pande zote kwa ukigo, umelinda nyumba zake na vyote alivyonavyo. Kwa hiyo ina maana yamkini shetani alishawahi kujaribu, ila akagundua kwamba huyu amezungukwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba shetani alikuwa hajawahi kumuona mpaka pale Mungu alipomsakizia Ayubu kwa shetani kwamba nenda kamguse. No, mpaka shetani amejua kwamba wewe si umemzingira. Unajua huwezi ukajua ile nyumba ina security mpaka umejaribu kuingia pale na ukashindwa kuingia, si ndio? Huwezi ukajua kwamba haya maji ni marefu mpaka umeshawahi kujaribu ukaingiza mguu na ukaona kuna kina kirefu pale. Kwa kawaida ukiangalia maji utaona ni kama yamelingana tu, ila kujua kina chake ni lazima utest, ujaribu kuingia, you test the water na utajua kina chake ni kipi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ayubu. Naamini kabisa shetani alikuwa ameshajaribu kumjaribu Ayubu, ila akaja akagundua, nimeshindwa kuingia kwa Ayubu kwa sababu Mungu amemfanya nini? Amemzingira. Na alimzingira kwa namna gani? Tunarudi pale nyuma, alikuwa na mamlaka yote, alikuwa ni mtu mkuu, lakini hakuwahi kutegemea ukuu wake. Siku zote alienda mbele za Mungu akamfanyia au akamtolea sadaka na kuomba. Kwa alidumu katika maombi, alitegemea ulinzi wa kimungu. Ndio maana siku zote alikuwa amezungukwa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa yale maombi yake yalikuwa yanafanyika kama akiba, kama ulinzi kwa ajili ya vitu vyake alivyokuwa navyo. Shetani mpaka amegusa mpaka nyumba zake, mpaka vitu alivyonavyo, kazi ya mikono yake umembarikia. Hiyo yote inatokana na yale maombi aliyokuwa ameomba. La hasha, angeamua tu kuishi na kutegemea ule ukuu aliyokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa ukiangalia hapo, shetani anamwambia Mungu, lakini sasa nyoosha mkono wako uyaguse hayo alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Anajua kabisa Mungu unless Mungu ameruhusu Ayubu aguswe, hakuna kitu kinaweza kumgusa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na akaambia kwamba na ukifanya hivyo atakukufuru, atakufuru, ataachana na wewe kwa sababu tu utakuwa yaani maisha yake na mali zake na utajiri wake utakuwa umeguswa. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa kumalizia, na Bwana akamwambiaje shetani? Tazama, yote alionayo yamo katika uwezo wako. Yote alionayo Ayubu yako katika nini? Uwezo wa nani? Soma vizuri, rudi hapa mstari wa 12. Bwana akamwambia shetani, tazama, yote alionayo Ayubu inayo yamo katika uwezo wako. Uwezo wa nani? Soma vizuri pale, tukubaliane, ni uwezo wa Mungu, uwezo wa shetani?
Huo mstari wa 12 hapo mwanzoni, Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote alionayo huyu Ayubu, nayo yamo katika uwezo wako. Uwezo wa nani? Wa Shetani. Kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na Shetani na akamwambia, wewe mtazame Ayubu, vyote alivyonavyo viko katika uwezo wako wewe Shetani, ila usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo uwezo wa Shetani kuweza kumfikia Ayubu ni baada ya Mungu kumruhusu. Lakini maombi aliyokuwa akiomba Ayubu ndiyo yalisaidia kuweka ule ulinzi wa kiungu. Kwa hiyo alikuwaga amefanyika akiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiachana na habari kwamba iliendeleaje huko, nataka tujifunze tu hicho kitu kwamba Ayubu pamoja na ukuu wake wote hakuwahi kukaa lele mama. Alidumu katika kuomba, alidumu katika toba, alidumu katika kujiangalia kwamba hivi bado niko sawa mbele za Mungu. Wengi wetu tunabarikiwa, wengi wetu tunapokea mema kutoka kwa Mungu, na yale mema yanakuwa ni chanzo kimojawapo cha kututoa sisi mbali au na nje ya mstari wa Mungu, mbali na kusudi la Mungu. Mungu anatubariki sisi, lakini ile baraka inageuka kuwa kitu kinachotuondoa katika kusudi la Mungu. Wengi tunategemea au tunabarikiwa, tunapokea ile baraka, tunapokea utajiri, tunapokea nguvu, tunapokea mali, fedha na dhahabu, alafu tunaruhusu vile vitu vituondoe katika uwepo au kusudi la Mungu. Na ndio maana yamkini kuna wakati tunaomba maombi, yamkini Mungu anasema subiri kwanza mpaka ukomae. Nikikupa sasa hivi wewe, hii itageuka kuwa changamoto, utasahau kabisa, hata kama ni mimi ndio niliyekubariki haya yote. Lakini Ayubu alidumu katika maombi, alidumu katika dhabihu, alidumu katika sadaka, kwamba pamoja na mali zote hizi bado niko kwenye mstari. Na hakuishia kwake tu, hata kwa watoto wangu hawa katika karamu wanazofanya hivi, uko sawa. Kwa hiyo kumbe maombi ni akiba, sio kwa ajili yako tu, hata kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya taifa lako, kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya mali ulizonazo, kwa ajili ya hatima yako, kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe. Ayubu hapo mwanzo hatujaona kwamba alikuwa anateseka na magonjwa, ni kwa sababu alikuwa amezingirwa na ukingo, Mungu amemlinda kwa sababu ya yale maombi. Alidumu katika toba na maombi kila wakati akihangaika na kujali, kutaka kutambua kwamba tuko katika mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majira ya maombi, tambua ya kwamba napokuwa katika majira ya maombi nifanye vitu vinavyopaswa kufanywa, kwa sababu tu mojawapo maombi ni akiba, lakini maombi ni ufunguo na upenyo wa kuingia au kupata kile tunachokihitaji. Utasoma kwa Mathayo 17:21, Marko 9:29. Bwana Yesu asifiwe. Naweza tukasoma kimojawapo kwa ajili ya muda. Marko 9:29, lakini pia kuna Mathayo 17:21. Marko 9:29, neno la Mungu linasema, huyu Yesu akawaambia, namna hii haiwezi kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Kuna mambo hayawezi kufanyika isipokuwa kwa kupitia maombi. Kwa hiyo maana nikasema maombi ni ufunguo au mpenyo wa kuingia au kupata kile tunachokihitaji. Kuna wakati utafanya ndiyo kazi kwa bidii, utafanya biashara yako kwa bidii, utaamka asubuhi, utafika eneo lako la biashara, utakuwa na lugha nzuri na customer care nzuri sana kwa wateja wako, lakini bado unaona kuna vitu haviendi sawa. Utatafuta mtaji, utaongeza mtaji, lakini unaona bado mbona biashara ni kama haipanuki sawa sawa ninavyohitaji. Kuna mambo hayaongezeki au hayafunguki, au kuna mahali hatuwezi kupenya isipokuwa tu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi tunapofanya katika majira haya ya maombi, kumbuka kwamba ni ufunguo mmojawapo wa kuweza kutupitisha hapo, kutuvusha hapo, kutupa breakthrough yetu ya kutuingiza katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Wanafunzi wakaenda kule, wametumwa na Yesu Kristo, wameenda wawili wawili, wakaomba, wakaponya wagonjwa, wakakemea mapepo, wakarudi wamefurahi kweli, wanajipongeza mbele ya Yesu kwamba tulifanikiwa, tulifanya moja mbili tatu.